Mtazamaji wa Mpenja TV, hali ilivyo hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa katika mchezo ama katika tamasha la Simba Day ambalo linafanyika kila mwaka tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Hii sio kwa mara ya kwanza, ni mara nyingi Simba wamekuwa wakifanya hili tamasha, lakini kwa mwaka huu imeangukia leo siku ya Jumatatu, na kama ambavyo unaangalia nyuma yangu, mashabiki ni wengi kweli kweli, wamejitokeza uwanjani hapa kwa ajili ya kuweza kukata tiketi, lakini wengine wakiendelea kuingia. Milango tayari imekwisha kufunguliwa, mashabiki wanaendelea kuingia taratibu taratibu kwa ajili ya kwenda kujaza ule uwanja kuhakikisha kwamba siku ya Simba Day inaenda kuwa siku kubwa kweli kweli. Nikumbushe, naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Gervas John nyuma ya kamera. Timu ya Mpenja TV tuko hapa leo siku nzima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio yote ambayo yatakuwa yamejitokeza. Siko peke yangu, niko na timu nzima ya Mpenja TV. Cha kufanya wewe mfuatiliaji wetu mkubwa, lakini pia mdau wa Mpenja TV ni kuendelea kukaa karibu na Mpenja TV kuhakikisha kwamba hukai mbali, bando likiisha weka tena. Mwambie hata bosi wako bwana, Mpenja TV leo wako pale Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba wanaleta matukio yote ambayo yatajiri hapa Simba Day. Tamasha likiwa inaendelea, wasanii tofauti tofauti watakuwa wakiendelea kutoa burudani. Kutakuwa pia na kuna mchezo wa kirafiki kati ya Simba pamoja na Saint George kule Ethiopia. Kama ambavyo wanashuhudia, mashabiki ni wengi wanaendelea kujitokeza. Kabla sijakwenda kuzungumza nao, nikupe taarifa nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanaisafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Ukiona mzigo wako huko China, masiko ufike Tanzania, usisite kuwasiliana na Mapembe Lokago. Wanaleta ndani ya siku 28 tu mzigo wako unakuwa tayari umekwisha kufika hapa nchini Tanzania. Ngoja niende nikazungumze na mashabiki wawili watatu tuweze kujua wamejipangaje, lakini pia nini wanatamani kukiona kwa siku ya leo. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari. Niko na Gervas John, Mpenja TV, tuko sana leo hapa. Mashabiki ni wengi ambao wanaendelea kujitokeza hapa uwanjani kwa siku ya leo kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia tamasha zima kwa siku nzima ya Simba Day ambalo linaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nimekutana na shabiki hapa, amefika mapema sana mara baada ya punde tu geti kuweza kufunguliwa. Niambie unaitwa nani, lakini pia unatoka wapi?
Naitwa Ali Hashimu, natokea Mbagala Kiburugwa. Nimekuja hapa kwa niaba ya kusherehekea siku yetu ya Simba Day. Ndio maana leo tume watoto, akina mama, akina nani tumekuja leo tujaze uwanja mapema tu yani.
Nini unategemea kukiona ukizingatia leo ni siku yenu maalum?
Kitu nilichokiona cha kwanza kuja kuangalia kwa wachezaji wetu jinsi wanavyocheza. Umeona hiyo matokeo kama matokeo, lakini jinsi kikubwa sana tunaangalia wachezaji wetu jinsi wanavyocheza. Je, umezingatia mafunzo ya mwalimu?
Wanasema timu ambayo mnakwenda kucheza nayo leo pengine ni timu ambayo ina kiwango kidogo sana, Saint George kule Ethiopia.
Hayo masala huwa watu tu wanayasema. Tunajua ndugu zetu ndio wanayasema mambo kama hayo, lakini ile timu ni kubwa sana, ni kubwa ile timu. Yaani ile timu ni kubwa zaidi.
Mtakwenda kuwafunga ngapi?
Yaani hamna kama tatu tu.
Yaani hapo ndo wamepona.
Ndio wamepona ni goli tatu tu.
Mchezaji upi ambaye unatamani kuona akifunga goli lakini pia akiwa na performance leo?
Ni leo ni Pape Ousmane Sakho.
POS.
Yes.
Hatari. Na mwingine?
Mwingine kuna huyu bwana mdogo machachari machachari wakuta Nelson huyu Okwa huyu. Huyu Okwa sio mtu mzuri kabisa, hafai.
Hatari.
Hatari, yani hatari.
Yupo bwana Mserbia yule mzungu mzungu fulani hivi anaitwa Dejan. Au utamani kuona mipasi yake ya Serbia?
Natamani kuiona mipasi kama hiyo, ndio maana natamani ndio maana asubuhi mapema nimefika ili niende nikamwangalie yeye tu yani.
Hapo utaondoka saa ngapi au mpaka kuche?
Mpaka kuchea hapo mwanzo mwisho.
Asante. Bana, kwema?
Mimi nashukuru Mungu. Vipi hali?
Salama. Mbona mnatembea wengi wengi, kunani?
Tunatembea wengi kwa sababu tuna jambo letu.
Jambo lenu.
Yeah.
Mna jambo gani leo?
Leo ni siku ya Simba Day. Ni sikukuu kubwa sana. Yaani ukizitoa zile za kidini, inayofuata ni hamna nyingine.
Yaani ukitoa sikukuu zote zinazofuata ni Simba Day.
Yeah.
Hatari.
Hilo kila mtu analifahamu.
Sasa mmetokea wapi?
Sisi bwana tunatoka Mtwara kusini.
Kusini.
Yeah.
Sehemu gani? Kusini sehemu gani?
Sisi tunatoka Mtwara mjini Naliendele, tawi la Naliendele wakali wa kusini.
Yeah.
Hapa mmefika saa ngapi na mmetumia safari masaa mangapi?
Tumefika saa 12, saa 12 tumetembea usiku kucha. Tumefika hapa saa 12 asubuhi.
Na basi.
Yeah.
Hatari. Mmekodi au mmepanda basi?
Mabasi ni ya kukodi na mabasi yako 11 yaliyotokea Mtwara.
Yaani kuhakikisha kwamba Simba Day inakuwa kubwa, mmeipamba. Watu wametoka Mtwara.
Ni mabasi 11, si mchezo. Sio jambo dogo.
Hatari. Aha, unasema?
Hayo mabasi anazungumzia manake sio Costa, ni mabasi hasa, yani mabasi.
Yaani kwamba mihela ipo.
Mihela ipo. Na hivi tunavyokuambia manake wataendelea kutusubiri mpaka pale tutakapoamua sisi kusherehekea sherehe yetu, hata kama itakuwa ina zaidi ya siku mbili, tutakaa mpaka pale tutakapokuwa tayari ndo tunageuka kwenda Mtwara.
Hivi yaani msilazimishwe lazimishwe.
Na mimi ni kama afisa habari wa hilo tawi la wakali wa kusini na Liendele Mtwara, ndio maana kuhakikishia hilo.
Kwa hiyo yani hakuna mtu wa kuwatetemesha wala kuambia ondokeni.
Hakuna pesa ndio naongea, pesa ndio kila kitu. Sisi kama Simba kwenye nchi hii kila kitu tutakuwa juu, na wengine watakuwa wanafuata nyayo zetu. Kuanzia uasisi wa hili jambo la tamasha kama hili, sisi tuna miaka 14, wenzetu ndio kwanza wana 4. Alafu sisi huwezi kutufanisha na wao kwa namna yote ile. Tunaongoza kwenye rekodi zote za kimataifa. Nikuhesabie. Kwanza kuvaa viatu katika uchezaji wa mpira tumeanza sisi. Majezi, wakati sisi tunavaa majezi, wao wenzetu tunawaita migongo wazi. Kama hiyo haitoshi, kuanzishwa ligi Tanzania hii, timu ya kwanza kuchukua ubingwa ilikuwa ni Simba. Lakini kimataifa rekodi yetu sisi kwa timu za Tanzania bado sana kutufikia katika rekodi zetu sisi.
Yaani nyinyi ndio mnaanzisha.
Sisi tunaanzisha na wao wanaiga, lakini hata wakiiga hawawezi kufanikiwa.
Ila wanasema ile Saint George zile bana mmechukua mseleleko.
Sawa, wao wanasema Saint George ni mseleleko. Naomba mimi nikuulize kama mwandishi wa habari. Sawa? Hao wanaosema ni mseleleko na Saint George katika renki za kafu, nani wako juu? Ukija kuangalia, yani hata Namungo nao wanaobeza, sawa? Namungo kimataifa wako nafasi 52, hao wanaobeza wako nafasi 74, sawa?
Kwa hiyo nyamaze kimya.
Kwa hiyo nyamaze kimya tena wapoe kabisa. Na jambo la mwisho nataka nikwambie. Wao wanajivunia kuchukua makombe matatu katika nchi hii, sawa? Wao wanajivunia kuchukua makombe matatu ambao wanaimba kwenye msimu huu, sawa? Lakini sisi wana Simba pamoja na kukosa makombe yote, sisi ndio timu pekee ambayo tunaongoza kwa kuwa na furaha ya kutosha. Nitakupa sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza, kiatu kile kimoja kile alichochukua mchezaji kwenye acrobatic, yule Sako mtu wa tatu, huyu mzee hivi, sawa?
Kunyunyiza.
Mzee kunyunyiza goli lake lile, kiatu chake kile, sawa? Ukichukua makombe yao yote, sio ya mwaka huu, kuanzia yalikotokea, ukajumlisha thamani yake, sawa? Sako atanunua na change na baki.
Yaani yale makombe 28 yote
Yote jumlisha thamani yake, kwa sababu ligi yetu yani kama imepanda thamani ya kombe ni msimu huu, lakini zaidi hapo itakuwa ni milioni 15. Sasa ili ukute kiatu cha Sako inabidi uchukue kombe miaka mingapi? Labda miaka 300.
ndio watafika.
Hilo la kwanza. Hilo la kwanza, yani tunazidi katika hilo.
Tumalize. Simba
Nguvu moja, ushindi lazima.
Asante.
Kuna nyongeza. Nyongeza yule anayebeza. Yule anayebeza kwamba hii timu ni dhaifu. Alikuwa anataka yani tuiarike timu gani? Kwa sababu timu zote tushacheza nazo. Tumecheza mpaka na Sevilla ya Ulaya. Unataka timu gani?
Hakuna.
Eh?
Dada, tuseme inatosha.
Timu zote tushacheza nazo.
Asante.
Tutafute muda wa kuondoka.
Juzi walivaa misuli na tumewachukulia misuli au utopolo.
Wakina nani? Jesu alivaa misuli suti kali.
Yakapita tu walivaa misuli.
Ila yule
Huu ndo msuli.
mmesajili chuma kile.
Eh?
Kwa kweli, na ndio maana mimi hata kama ni mzee nimekubali kuja kwa niaba ya nia ya Simba tu. Kutokana nini?
Yaani hao umetoka Mtwara mzee.
Nimetoka Mtwara bwana.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Hashimu Chinunga.
Kwa umetoka Mtwara siku?
Chinunga sio kama nanuka. Ndio jina langu kamili hilo.
Kwani Chinunga maana yake nini?
Kwa Kimakonde unaitwa Kunuka. Ukisikia Chinunga basi unajua kwamba kwa Kimakonde kunuka.
Kwa hiyo mzee nani tena?
Hashimu Chinunga.
Lakini sio kunuka.
Na nimekubali kutunza pesa mpaka leo nafika kuja kuangalia akina Sako jinsi wanavyocheza, na ndio hata kwa zawadi ili ni kwa zawadia, kwa sababu muda wote nilikuwa nawaangalia tu kwenye kioo. Kwa hiyo kitendo kama hicho kilikuwa kinaniuma sana. Na ndio maana leo hii nikakubali kuchukua pesa yangu na kufanya nauli ili ni kuja kumwangalia.
Sawa, mimi nikutakie maandalizi mema. Wewe unaenda ukaenjoy, nisikuchoshe, kaiangalie Simba. Nenda. Asante. Mtazamaji, hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa uwanjani kwa siku ya leo kwa ajili ya kushuhudia tamasha hili kubwa kabisa Afrika Mashariki. Wenyewe nakwambia wana misimu 14, wao wana 4 tu, nini wataona cha ajabu? Ndio ambavyo wamezungumza. Nikwambia hili ni tamasha kubwa sana. Simba Day huwa linafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8 na kitu kikubwa ambacho kinasubiriwa hapa ni kwenda kutambulishwa kwa wachezaji wao wapya ambao wamewasajili, lakini pia ya kuziona pia jezi mpya, kuona pia baadhi ya wachezaji wapya ambao wameingia ndani ya kikosi cha Simba kwa dirisha hili kubwa la usajili, bila kusahau kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Saint George Kutoka kule Ethiopia. Naitwa Latifa, naitwa shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Gervas John nyuma ya kamera. Nikupe habari nzuri kabla sijakuhaga za Vunja Bei. Hawa wanauza jezi lakini pia wanasambaza hizo jezi kama vile Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison kama ambavyo unashuhudia hapa Vunja Bei. Wanapatikana Instagram pia kama Vunja Bei, lakini pia tembelea kwenye maduka yao ya Vunja Bei, yanapatikana pale Sinza kwa ajili ya kujipatia jezi mpya kabisa za msimu na zikiwa original kabisa. Mpenja TV tuko sana hapa mwanamichezo.
Oh, in! Wow.